Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sahbihi al-kiram wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil hisab. Hababi al-kiram, sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na amani twaziomba zimiminikie kiumbe bora mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye pia na masahaba zake na Waislamu ambao watakaojitahidi kuyafata mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Waheshimiwa mashekhe ambao mliotoa mafunzo mazuri kwa Waislamu, ndugu waheshimiwa Waislamu ambao mlioyasikiliza mafunzo haya mazuri, kila mmoja kwa heshima yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, niruhusuni nianzie kwa salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo, acha nichukue nafasi ya kuwashukuru wale ambao walioiandaa multaka hii, multaka nzuri sana ambayo inanasibiana na nyakati jamii yetu ipo ndanimo. Jamii ya Kiislamu, watukufu wa Islamu, ina muda mrefu ina aibu ya kielimu, muda mrefu sana tuna aibu ya kielimu katika jamii yetu hii ya Kiislamu, na nimefurahika kwa kweli kuhudhuria halakati hizi, na nisiwi mwingi sana wa kukunasihini, kwa sababu katika nasaha walizozitoa mashekhe zinasimamia au unaweza ukazikusanya katika hadithi hizi mbili za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja waliisoma mashekhe zetu wote katika kuonesha ubora wa mtu ni yule ambaye atakayekuwa amekijua kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na akawafunza wengine. Hadithi hii ikatuletea Khalifa Uthman radhiyallahu anhu. Na upande mwingine wa mafunzo ambayo yaliyotolewa na mashekhe zetu waweza ukayakusanya katika hadithi nyingine ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipotuambia ya kwamba annahu bu'itha liyutammima makarimil akhlaq, hati yeye hakuja hapa duniani isipokuwa aje atufunze tabia zilizokuwa njema, na katika hizo tabia nzuri walileta mafunzo mengi sana, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kusomesha na katika kusoma, nasaha nyingi za adabu wametufikishia, wametufunza mashekhe zetu. Kwa hiyo nisiwe mwingi wa kuyakariri hayo mafunzo, ila nikuombeni ndugu zangu Waislamu tuweze kuyaweka kwenye matendo haya mafunzo ambayo tumeachiwa au tumefunzwa na mashekhe zetu, ili tuweze kuivuka au tuweze kuvuka hili janga ambalo tuko ndanimo katika jamii yetu. Waislamu wa Burundi hatutaki kusoma, hatutaki kabisa, ni mambo yanatuchokesha. Alafu Waislamu wa Burundi sote tunataka tuwe waalimu bila kusoma, na ndizo changamoto walienda wanazieleza mashehe hapa. Unakutana mwalimu wa halaka, halaka inamzidi. Unakutana mwalimu wa halaka anavuka miko hata ya kusomesha. Mimi kwa kweli ni mwingi wa kuwashukuru mashehe kwa mafunzo haya, Na huku tukikufahamisheni ndugu zangu Waislamu ya kwamba katika uongozi wa COMIBU ambao tukiongozwa na Mheshimiwa Mufti Sheikh Salim, Allah muhifadhi, kuna mfumo tayari umeshaanzishwa wa kuweza kuipanga barnamiji ya kielimu, barnamiji moja. Na hili tumelipata hapa katika mashekhe zetu, katika maombi yao, katika iktirahati zao, pawepo tansiq baina ya idarati mbalimbali za halakati ili waweze kunasik mambo. Na katika tansiki hiyo tungewaomba wakaweka mfumo mmoja wa kusomesha au wakaweka utaratibu mmoja wa kusomesha, kama alivyozungumza muhadhiri wa kwanza hapa Sheikh Umar, anasema ni jambo la kushangaza katika halaka ya Qur'an, mwanafunzi anamaliza qaida nurania alafu unampeleka kuianza kuisoma sura gani alisema Waislamu? Baqara. Idhan pawepo mifumo ambayo iwe ni mimoja, waweke mfumo, waweke barnamiji moja, kwa sababu manhaji inajulikana, ni haitabadilika, ni kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kuweka mfumo mmoja, kwa sababu wao ndo mutakhasisin kwenye fani hiyo, ingelipendeza wakawa wanaupendekezea uongozi katika kushirikiana nao, waseme huyu anafaa kuwa mwalimu katika halaka na huyu hastahiki. Kwa sababu alilizungumza mhadhiri wa pili au watatu, kama nitakuwa sikurakiz vizuri, anasema pindi tayari pameshaharibika kwenye halaka kitu au utaratibu wa kusomesha, kulitatua inakuwa shida, kwa sababu mwanafunzi anakuwa ameanza kusomeshwa kimakosa. Wale ambao wanayekuja kurekebesha au kutengeneza, wale ndio ambao wanaosumbuka, wanapata shida. Kwa hiyo niwaombe hilo mashekhe zangu walifanyie kazi, ni jambo linahitajika katika jamii, katika hali mojawapo ya kuinusuru jamii yetu ya Kiislamu, ili tusiendelee katika aibu hii. Tuna aibu ya ujinga kwa kweli, na wanazuoni wengi wanasema yule ambaye asiyejua na hajui kama hajui, basi mtu huyo ni kwa kumkimbia. Mtu asiyejua na alafu hajui kama hajui ni wa kumkimbia. Idhan Sheikh zangu watukufu, kwa kweli kazi mnayoifanya ni kazi kubwa, na hii aibu haiko kwenye kismu yenu tu, kwenye kismu ya tahfidhul Quran, ni kwenye aksamu zote ambazo zinaujenga mfumo mzima wa kielimu katika jamii yetu hii ya Burundi. Kuna matatizo, kuna uyubu nyingi sana. Idhan jambo hili litatusaidia katika kukamilisha ile barnamij ambayo ni moja ya kimasomo ya kumwezesha mwanafunzi pindi anatoka kwenye halaka ya Sheikh Uthman Nyandu Majaliwa akienda kwenye halaka ya Sheikh Mashaka asijikutani ni mpya, au kwenye halaka ambayo wamempokea Sheikh Abdulaziz wanasema huyu hakusoma, anakwenda kusumbuana. Inabidi akitoka hapa pindi anapopokelewa kule ionekane amechukua barnamiji ya kufanana atakavyokuwa amevisoma huku kwa shekhe huyu, akienda kwa shekhe yule viwe vinatambulika, au alivyosomeshwa kwa shekhe huyu akifika kwa shekhe yule asimsumbui shekhe mwingine katika kumsomesha kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan mimi niwaombe mashekhe zangu, hili jambo wameloliomba la kuwa tansiq ya idarati kwenye halakati zao hizi ni jambo muhimu, linaendana na programu ambayo iko katika uongozi mkuu wa COMIBU kuweka barnamiji moja katika mustawa wa nchi ya kielimu kwenye aksamu zote za kuwasomesha watoto wa Kiislamu dini. Alafu tukisema dini tunasema ni dini ya Uislamu. Hata masomo ya kizungu ni dini ya Uislamu. Hata masomo ya kizungu ni dini ya Uislamu ambayo watakaosomeshwa. Idhan jambo hilo tuliwekee manani au mlifanyie manani, waheshimiwa mashekhe, Litakuwa lenye kutusaidia na litakuwa lenye kuwafaidisha watoto wetu hawa ambao wako wanakisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha nikwamie hapa, nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tumeyapokea kutoka kwa mashehe zetu yawe ni yenye kutufaa sisi ambao tulioyasikia, na hasatan nyie waalimu ambao mnaowasomesha watoto zetu Qur'an, na pia na watoto zetu ambao wanayokisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sote Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie yawe kwenye mizani ya mambo yetu mazuri hiyo siku ambapo tutakaposimama naye Allah Subhanahu wa Ta'ala akituhukumu. Acha nikwamie hapa nikikuombeeni mafunzo mema, na nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki multaka hii, abariki mahadhiri wetu, atubariki na sisi ambao tuliojifunza kwao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.